Simba Sports kesho itacheza mchezo wake wa tano wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba ikiwa inahitaji pointi moja na ikiwa ina kumbukumbu nzuri dhidi ya AS Vita katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nahodha wa Simba John Raphael Bocco ana haya ya kusema kuelekea mchezo huo na maandalizi yao kwa ujumla.
Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa upande wetu kama wachezaji tuko vizuri kuelekea mchezo. Tuna hali nzuri ya kuweza kupambana katika mchezo ili tuweze kufikia malengo ya klabu yetu. Tumepata maandalizi mazuri katika hii wiki iliyopita. Naamini kabisa Mungu atatusaidia kwa kesho. Tutaenda kufanya vizuri na tutaweza kuvuka kwa hatua hiyo inayofuata robo finali. Kiujumla timu yetu iko vizuri kama mwalimu alivyosema, hatuna mchezaji mwenye tatizo lolote. Naamini kila mchezaji atapata nafasi kwa kesho, ataenda kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo naamini kiupande wetu kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya huo mchezo wa kesho.
Malegesi.
Kapteni, msimu huu hujaonekana sana uwanjani kwenye hii michuano tofauti na ilivyokuwa misimu iliyopita ukifanya vizuri. Haupo uwanjani kama kapteni, ni kitu gani una participate kwa wachezaji wenzako kuwapa morale kwenda kupambana until now umebakiza pointi moja tu ku qualify?
Kwanza nashukuru timu yetu ina wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa, wachezaji wanaoelewa kwa ajili gani wapo katika klabu. Kwa hiyo kikubwa kiujumla sisi kama wachezaji huwa tunapeana sana moyo, anayekuwepo uwanjani na asiyekuwepo uwanjani. Kwa hiyo naamini hiyo ndio nguzo kubwa sana kwa sisi wachezaji na kwa timu yetu. Kwa hiyo tuseme kiujumla tuna umoja mzuri kwa timu nzima, na ndio maana ni tunaweza kupata matokeo kama haya. Kwanza tucheze kwa rekodi, kwa tunaangalia kile kilichokuwepo mbele. Tuliweza kuwafunga mechi iliyopita, na pia kwa historia ukiangalia kwa misimu kama miwili mitatu tuliweza kuvuka katika makundi, na mchezo wa mwisho wa makundi tuliweza kuwafunga wao wenyewe. Lakini kimpira ilivyo, huwezi kucheza kwa historia ukasema kuwa uliwafunga mchezo uliopita kuwa utawafunga tena mchezo huu. Kiujumla kuwa tunaamini kupitia mazoezi, maandalizi yetu kutoka kwa walimu wetu na utayari wetu kuelekea mchezo wa kesho. Niseme tu tena nirudie kuwa sisi kama wachezaji tupo.